Hello, it's your girl Lina Sanga, Malkia wa Nguvu, Ndege Mnana, yote majina yangu. Unaangalia Kaskazini Mix. Hard.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini Mix? Karibu tena katika On The Mic with your boy Kim Jonathan, na leo tuko blessed kuwa na dada yetu Lina Sanga. Mambo dada?
Poa mama.
Fresh mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza.
Nashukuru.
Tumeona video yako na Kayumba inafanya vizuri sasa hivi, wimbo wenu Umeniweza. Nataka kujua kutoka kwako unachukua hatua gani au unaangalia vigezo gani kufanya collab na msanii?
Okay, kwanza kabisa huwa naangalia ni msanii ambaye anaweza. Cha kwanza. Cha pili, kwa Kayumba imekuwa ni rahisi zaidi kwa sababu ni msanii ambaye namkubali. Mimi kama mimi ni shabiki yake mkubwa Kayumba, afu isitoshe ni msanii mzuri, anafanya vizuri, anajitahidi, anapambana. So nikasema inaweza, kwa nini nisifanye kazi na mdogo wangu? Yaani ana sababu gani za kutoweza kufanya kazi na mimi? Kwa sababu ana kila kitu. Anaimba vizuri, anafanya vizuri. Yeah.
Tumeona uko katika list ya wasanii watakao perform katika tamasha litakalofanyika Dubai ambao ni One Africa Music Festival. Tunataka kujua tumepataje hiyo mchongo?
Okay, nashukuru Mungu, wao ndo walinitafuta wakanipa hiyo nafasi. Naweza nikasema nisiwe proud kwamba walinitafuta nini, walinipa nafasi kwamba okay, tunakuweka this time, maana tumeangalia katika wasanii wa kike ambao East Africa bado wanafanya vizuri, upo pale. Yes, kwao wakasema tunakupa hii nafasi na wewe uweze kuperform, na kwa sababu ni msanii ambaye ulishawahi kujaribu, pia uliwahi kuthubutu kutaka kwenda international, umeona? Kwa hiyo tunakupa hii chance na tunaamini unaweza. Kwa hiyo nilishukuru Mungu kwa hilo. Cha kwanza ambacho kinifanya nishukuru ni kwamba waliona umuhimu wangu, unajua, waliona thamani yangu. Yes.
Kitu kingine nataka kujua kutoka kwako, tukizungumzia masuala ya matamasha, wewe ni mtoto wa THT, si ndio?
Yes.
Vipi hatukuoni kwenye tamasha la Fiesta?
Sitaki kusema kwamba kwa sababu niko THT basi ndo natakiwa niwepo Fiesta zote, maana mbona kuna wasanii wengine wengi tu ambao wapo THT lakini hawapo kwenye Fiesta au sio zote, na ukifuatilia Fiesta bado imebakisha mikoa kadhaa ambapo yeah, naamini kabisa katika hiyo mikoa iliyobaki nitakuwepo, kwa sababu si wasanii wote wa THT wapo kwenye show zote za Fiesta. Kuna zingine watu wanaendelea na kazi zao nyingine, wanafanya kazi zao zingine. Alafu kitu kingine pia mimi nilikuwa na Fiesta zilivyoanza sikuwepo. Yeah, sikuwepo, nilikuwa kwenye kazi zangu zingine za kimuziki. Kwa hiyo nafikiri pia inaweza ikawa ni sababu, sababu mtu anaweza akaangalia, Lina hayupo, yuko busy au nini. So yeah, hivyo.
Uhusiano wako na Harmonize ukoje?
Rafiki yangu, yani BFF kabisa, yani mshikaji wangu.
Okay. Kupitia mtandao wa Instagram wa Harmonize siku moja alimpost DJ 7 na akaweka officially kwamba you guys you have something, mna date. Hebu tuweke sawa hapo sister.
I say no comment. Sidhani kama naweza kuongelea chochote kuhusiana na hilo swala.
Lakini Harmonize mshikaji wako wa karibu, that means mnajuana.
Ni mshikaji wangu, yeye anaweza akafanya chochote, anaweza akanitania, anaweza akanini, ndio maana nikasema ni mshikaji wangu. Anaweza akanitania, unajua? Hivyo. Yeah.
Kwa hiyo siku alikuwa anakutania.
Inawezekana pia.
Okay, leo katika mtandao wako wa Instagram uliweka status kwamba umeandika kwamba wewe ni mtu ambaye unachukua muda mfupi sana kuwepo kwenye mahusiano. Umeandika Kiingereza lakini nataka kujua hiyo imechangia wewe na Amini kutokuwepo pamoja sasa hivi, au swala la wewe na Amini likoje sasa hivi?
Niliandika wapi? Mbona si
Kwenye status yako umesema hivi, naweza nikanukuu, when you aren't made for a long-term relationship.
Hiyo ni post tu mimi nimependa kuiweka, lakini haimaanishi kwamba nilichokiweka ndo kitu ambacho mimi nakifanya au nakifikiria. Kwanza kama ukifuatilia status zangu, mimi napenda sana utani, napenda sana vichekesho, napenda sana vitu fulani ambavyo najua yani watu wote ambao wananifuatilia watapenda, wataenjoy, watacheka. Yes, sio kila kitu ambacho nakiweka ni kwamba kinakuwa kina ukweli ndani yake au kinanihusu. Hapana, sio kweli.
Okay. You mentioned Harmonize kama mtu wako wa karibu sana, BFF.
Na tumeona juzi kati hapa ametoka kwenye lebo yake ya WCB. Wewe unahisi kwa upande wako kutoka kwa Harmonize kunaonesha ukuaji au kunaonesha matatizo pengine yaliyopo katika lebo aliyofanya nayo kazi?
Mimi nisiwe muongo, siwezi kumuongelea kiukweli kwa sababu hizo ni issue zingine ambazo mimi naweza nikasema hazinihusu. Nikisema nianze kuzichambua au kuanza kuziongelea, sidhani kama ninaweza nikaongea kwa ninavyojua mimi au ninavyohisi mimi au ninavyopenda mimi, lakini ikachukuliwa tofauti. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri hizo ni issue, yani yeye ndo anayejua huko, yani wao wanahusiana. So far mimi he is my friend, tunacheka, tunapiga stories zingine, lakini when it comes kwenye zile personal private issue, kila mtu anakuwa na issue zake. Kwa hiyo sidhani kama ninaweza nikaongea lolote kwenye hilo swali.
Unamtabiria nini kulingana na anachokifanya sasa hivi? Unamtabiria nini hapo mbele?
Ni msanii mkubwa, anafanya vizuri. Yani mimi namchukua, yani namuona worldwide yani. Yes, na kwa sababu ni msanii ambaye namkubali pia. Yeah.